Naitwa Dawa Ali Jumanne, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya AMAZ Auction Mart and General Broker. Madhumuni ya leo ni kuwakusanya vijana kwa ajili ya kuwapa semina kuepukana na rushwa, utendaji barabarani wenye weledi pasipo kumwonea mtu, waweze kutoa ushauri kuliko kutenda. Na jambo hilo tunalifanya karibu makampuni mengi, tunatoa ushauri, tunachukua watu tunaenda kuwapa semina, tunawashauri, baadaye kama itakuwa imeshindikana kabisa ndo tunaweza tukamkamata mtu. Hilo ndio dhumuni letu la leo, kuwakusanya vijana wote hapa. Tumeitisha semina hii kwa sababu watu wengi wanalalamikia kuwa hili zoezi ni baya, lakini zoezi hili kiuhalisia si baya. Ukiachwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, foleni itakuwa kubwa sana, hususani wengine wanaingiza magari ambayo yana uzito mkubwa kulingana na kiwango cha barabara kilichowekwa. Kwa hiyo wakipitisha mara mbili mara tatu, unakuta barabara inavimba, barabara inaharibika, inaonekanika mkandarasi hafanyi kazi yake vizuri, kumbe ni sisi wenyewe wananchi matumizi yetu ni mabaya katika kutumia barabara. Wito wangu kwao, naomba wafate taratibu zote zinazotakiwa za usalama barabarani. Ukiwa umeegesha, unatakiwa kwa muda mfupi uwe umeweka viashiria na uwe kwenye steering kama dereva, ili wanapokuja wakuone una dharura, watakupa muda kukaa hapo ili uweze kuondoka. Kama una dharura ya muda mrefu ambayo inachukua saa moja, waweke triangle ambapo watakwambia ndani ya saa moja uwe umemaliza changamoto yako na kuondoka. Lakini ukiwa hujaweka hivyo viashiria vyote, ina maana kwamba umekaidi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo madereva wanasoma shuleni. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuwakumbusha ili waweze kukumbuka wajibu wao, waweze kufata taratibu zote zinazohusiana na mambo ya usalama barabarani.
Kwa jina naitwa Francis Luena, nipo TAKUKURU Temeke. Mojawapo ya majukumu ambayo tunafanya Temeke na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa ujumla ni kuzuia rushwa. Ni kuzuia rushwa, na kuzuia rushwa ni pana, lakini katika kuzuia rushwa vile vile tunatoa elimu ya namna ambavyo rushwa inatakiwa kuangamizwa au kupunguzwa, lakini lengo hasa ni kuangamiza. Sasa tumekuja hapa kwa lengo hilo la kutoa elimu baada ya kupata mwaliko na meneja au kiongozi wa kampuni ya Amaz. Mwaliko huu ulitokana na kazi tuliyoifanya ambayo ni sehemu ya kuzuia rushwa. Tulifanya utafiti mdogo kuhusu mianya ya rushwa kwenye maegesho ya magari, lakini vile vile tuliangalia eneo la faini, tuliangalia eneo la ukusanyaji ushuru. Sasa kwa kampuni ya Amaz inahusika zaidi kwenye eneo la faini. Sasa baada ya kufanya huo utafiti, tulihusisha wadau wakiwemo hiyo kampuni, wasafirishaji na watu wengine, wakatoa maoni yao, tukapata matokeo. Tulipata hayo matokeo, tukatoa mapendekezo ambayo yalipatikana kwenye kikao, tukafanya washa. Baada ya matokeo tukafanya washa. Tulipofanya washa ambapo tuliwaita vile vile wadau mbalimbali kujadili namna ya kuangamiza au kuzuia ile mianya ya rushwa ambayo tuliibaini katika ule utafiti. Sasa baada ya kujadili kwenye kikao hicho ama washa, ikabainika kwamba ziko mbinu za kuzuia ile mianya ya rushwa, ziko mbinu, na mojawapo ya hizo mbinu ikawa ni kuelimisha wadau mbalimbali wakiwemo wasafirishaji, watumishi wa kampuni na wengine. Sasa tukampa hiyo kazi Amaz, kwa sababu yeye ndio anayefanya kazi ya faini, kwamba bwana wewe inabidi ushughulikie hili swala, mianya hii uone namna utakavyoitekeleza ili kuizuia.
Kwa hiyo katika upande wa elimu na yeye akachukua hilo jukumu, akaona kama ni hivyo basi na mimi naitisha nini kikao ili wafanyakazi wake tuweze kuwapatia elimu. Kwa hiyo ndicho hicho kilichotufanya tuje na mwanzo wake kwamba kwa nini ilikuweje, ni hivyo utafiti ambao tuliufanya na hadi leo. Kwa hiyo tunakuja sasa leo kuwaambia watumishi wake kwamba kutokana na ule utafiti wetu tuliofanya yalibainika 1, 2, 3. Sasa na mojawapo ya kuangamiza kuzuia hiyo mianya ni elimu. Sasa hiyo elimu ndio tunataka tuwape na wao, alafu wao vile vile waende wakawape na wengine kadiri wanavyofanya hizo kazi zao.
Wangu kama mkurugenzi wa kampuni ya AMAZ Auction Mart and General Broker, tayari nitakuwa nimeutimiza. Nimekuelimisha, nimekuelewesha. Ukifanya utakuwa umefanya wewe kwa utashi wako binafsi. Nawatakieni kila la heri katika usikilizaji mwema wa semina hii ya leo.
Leo hii tumekuja kutoa elimu. Kama nilivyoeleza kwenye majukumu yetu, tunafanya uchambuzi wa mifumo. Tumeshakaa na AMAZ Brokers kwa maana uongozi, tumeeleza yale ambayo tunaona yanakwamisha utekelezaji wa majukumu. Lakini sasa haitoshi, lazima tutoe na elimu kwa watumishi, si ndio hivyo? Kwa leo tumekuja kutoa elimu. Tujikumbushe tu kidogo, najua wengi mnajua, tunasoma kwenye vitabu mbalimbali, tunasikiliza mitandao ya kijamii, tunaelimishana sisi wenyewe, lakini tujikumbushe kwa leo kwamba rushwa, kwanza rushwa ni adui wa haki. Hilo likukae kwamba rushwa ni nini? Adui wa haki. Mtu yoyote ambaye anaomba na kupokea rushwa, huyu ni adui wa haki. Sawa? Ni adui wa nini? Wa haki. Kwa hiyo rushwa maana yake ni fedha au kitu chochote chenye thamani kinachoweza kutolewa kwa mtu mwenye mamlaka au madaraka ya jambo fulani ili aweze kutoa upendeleo kwa mtu ambaye hastahiki. Lakini pia rushwa ni matumizi mabaya ya madaraka kwa maslahi binafsi. Sasa wewe mtumishi umepewa kazi ya kwenda kufanya, si ndio? Tunasimamia masuala mazima ya long parking, si ndio? Na mengi mengine yanayofanana kama hayo. Sasa wakati wa usimamizi wa ile kazi, unatumia madaraka yako ya utekelezaji wa ile kazi kwa kuanza kuomba rushwa, sawa, na kupokea rushwa, lakini ile hela unaopewa ni ya kwako wewe, unaiweka mfukoni. Manake hayo sasa ndio maslahi binafsi. Kwa maslahi ya umma, maslahi ya taifa na maslahi ya taasisi, upo utaratibu, si ndio? Utaratibu ni upi? Mtu ambaye atafanya wrong parking, utaratibu si upo? Sheria zipo zimejieleza wazi, si ndio? Kwamba umekamatwa kwa wrong parking, kinachofuatia ni nini? Ni kulipa faini, si ndio? Lazima tuwe wawazi, faini yake ni kiasi gani, ili mwananchi aelewe, mwelimishe. Umefanya wrong parking, hapa faini yake ni 200,000, si ndio? Utaratibu wa kulipa hii 200,000 ni huu, nenda kailipie, si ndio? Atailipia, atapata stakabadhi inayotambulika ya kiserikali, si ndio? Baada ya hapo tutakuwa mmemaliza kazi. Sasa ukiona unapokea kinyume na utaratibu huo, ujue haya ni maslahi binafsi. Nimefafanua vizuri hiyo tafsiri, si ndio? Ukiona unapokea hela, mtu anakulipa au unamwambia nipe nikakulipie, tayari unaanza kwenda kinyume na utaratibu. Utaratibu sasa atakuwa kulipa mwenyewe, ni kumwelewesha wapi au nini anatakiwa afanye. Basi sasa yako mambo mbalimbali ambayo yanapelekea baadhi ya watumishi wasio waadilifu kujiingiza kwenye vitendo vya rushwa. Moja ni mmong'onyoko wa maadili. Maadili ni nini? Maadili ni mwenendo ulio mwema. Maadili ni nini? Mwenendo ulio mwema. Mtu yoyote ambaye haenendi vema, Manake ni kwamba anakwenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Kila taasisi ina taratibu zake, si ndio? Lakini pia umma ina utaratibu wake ambao unaziongoza hizi taasisi. Kwa hiyo hizo taratibu lazima tuzifate. Sasa mmong'onyoko wa maadili ni pamoja na kutokufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Ndio hapo sasa unapoanza kupindisha sheria. Mtu anatakiwa alipe faini, wewe unamwambia leta hiki, tutakuachia. Sawa? Kwa hiyo ni kwenda kinyume na utaratibu. Tamaa ni sehemu nyingine ya viashiria vya rushwa. Pale mtumishi unapoingiza tamaa katika utekelezaji wa majukumu yako, unataka kuwa na vitu vingi ambavyo haviendani na kipato chako, matokeo yake unaanza kujiingiza katika vitendo vya nini? Vya rushwa. Kwa hiyo ifike sehemu ulikubali mwenyewe kazi hii na uliambiwa utalipwa kiasi hichi, ukasema sawa, si ulikuwa unatafuta kazi, uliridhika kabisa. Kwa hiyo tuache tamaa, tufanye kazi jamani, sawa eh? Tufanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili tujiepushe na vitendo vya rushwa, kwa sababu vitendo vya rushwa utakapobainika navyo madhara yake pia ni makubwa. Kwa hiyo unayemfanyia, lakini pia wewe mwenyewe mtumishi ambaye utahusika kukamatwa na hiyo rushwa, tutakuja kuona madhara yake. Lakini rushwa kuwa ni sehemu ya maisha. Wako baadhi ya watumishi wanaifanya kama rushwa ni sehemu ya maisha yao, kwa hiyo hawawezi kukubali kuacha kuomba, kupokea rushwa. Hili ni tatizo. Wakati serikali inalia, inaweka mikakati mbalimbali ya kupambana na rushwa, lakini baadhi ya watumishi wasio waadilifu wao wanasema rushwa ni sehemu ya maisha. Tunakwenda kinyume, si ndio eh? Kwa hiyo lazima ifike sehemu kila mtu aikatae rushwa, na sisi tunasema hivi, jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu, sawa? Kwa hiyo tukiweza kuishi huo msemo utatusaidia sana katika kuifanya rushwa kuwa sio sehemu ya maisha yetu. Mtu yoyote hata kikushawishi, hautopokea rushwa wala hautoomba rushwa. Utakuwa ni mstari wa mbele katika kutoa taarifa zinazohusu vitendo vya rushwa na hatimaye huyo mtu akamatwe ili hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini uchoyo na ubinafsi ni sehemu pia ya sababu za rushwa. Ukiona unakuwa ni muumini wa kuomba rushwa na kupokea rushwa, ujue wewe ni mchoyo na mbinafsi. Huwezi kutimiza majukumu yako vizuri. Kila mtu atakayekuja kwenye dawati lako hutoweza kufuata sheria, hutoweza kufuata kanuni, hutoweza kufuata taratibu. Wakati wote wewe utakuwa ni mtu wa kuomba nini? Rushwa. Hautoweza kufika mbali kiutumishi, kwa sababu sheria ziko wazi. Utakamatwa, utafikishwa mahakamani, utapoteza kazi. Kwa hiyo ifike sehemu kila mtu azingatie maadili katika utendaji wa kazi. Sasa tuangalie pia mianya ya rushwa. Mianya ya rushwa ni mingi, hata katika utendaji wa kazi zenu mianya ya rushwa ni mingi. Kama watumishi tunapaswa kutambua hilo na kuweza kuizuia hiyo mianya ya nini? Ya rushwa.